Dears, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza maandazi ya nazi. Kama mnavyoona hapo, nina sukari. Nitatumia sukari kikombe kimoja, unga wa ngano vikombe vitatu, nina hayo machicha ya nazi ambayo nitatumia nusu kikombe, ni machicha ya nazi yale ambayo yameshakaushwa ambayo unaweza kupata supermarket. Nitaonyesheni pakiti yake iko kama hivyo. Kwa nitatumia hayo na tui la nazi ambayo nitatumia kama kikombe kimoja ndo nitakandia. Nina hamira kijiko kimoja kikubwa cha chakula na iliki nitatumia kijiko kimoja kidogo kile cha chai. Baada hapo nitaweka hiyo nazi yangu au machicha ya nazi, nitaweka pamoja na sukari kikombe kimoja, alafu nitaweka na iliki kijiko kimoja kidogo cha chai. Nitachanganya vizuri mchanganyiko wangu. Baada hapo nitaongezea hamira, alafu nitachanganya tena. Alafu baada hapo ndo nitaanza sasa kukanda kwa kutumia ile tui la nazi ambayo nitatumia kama kikombe tu kimoja. Sitatumia yote hiyo. Utakuwa unaweka kidogo kidogo, unaendelea kukanda hivyo ili maji yasizidi kwenye unga. Hivyo utakanda kwa dakika about dakika 10 ama 15 mpaka hapo utakapoona unga wako umekuwa mlaini vizuri. Baada hapo nitakatakata katika madonge kama matano hivyo vizuri. Alafu sasa nitaanza kusukuma kila dongo, afu nitakuwa nalikatakata. Ukishasukuma hivyo sasa utategemea unataka ukateje. Unaweza ukakata square, ukakata round, ukakata kama kashata, vyovyote vile. Kama mnavyoona hapo mimi nakatakata tu, nitaonyesheni jinsi ninavyokata shape tofauti tofauti tu kama mnavyoona hapo. Kama unataka ukate round, tumia ile glass. Kama una zile glass zile za kama za chuma zinakata vizuri sana round. Baada hapo nitaweka tu maandazi vizuri, nitasambaza, nitasubiri yakae kama lisali moja yaomoke. Akisha unga ni mwingi kwa chini ili yasishikane. Baada hapo kama mnavyoona maandazi yangu yameumuka vizuri, yako yalikuwa mengi mengi kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo yameumuka vizuri. Kinachofuata sasa nitaweka mafuta jikoni, yakishapata moto nitaanza kuchoma maandazi yangu. Kama mnavyoona hapo, hakikisha unafanya haraka kuweka hivyo na we uangalie kwa sababu mafuta ni ya moto. Ukishaona maandazi yanapata kirangi fulani hivi cha brown, unageuza hivyo, na ukishageuza hivyo haitakaa muda mrefu. Kwa hiyo ukishageuza hivyo itakaa muda mfupi tu hapo, afu utatoa maandazi. Kama mnavyoona maandazi yako hapo yako tayari tayari. Kama mnavyoona hapo nimegeuza ili muone yako tayari. Nitaepua, nitaweka kwenye chombo chingine tofauti. Muona hata maandazi haya hayashiki mafuta, yani ukiyatoa hivyo hivyo yana mafuta yanatoka. Baada hapo nitaendelea kama mnavyoona hapo, naendelea kuchoma maandazi. Kisha moto wako usiwe mkali sana na usiwe wa chini sana hivyo, na uwe sharp, kwa sababu ukichelewa yataungua maandazi yako, yatatoka rangi imeiva sana saa nyingine hivyo. Kwa hiyo unageuza, na ukishageuza kama nilivyowaambia, haichukui tena muda, ni unatoa tu. Na maandazi kama mnavyoona mafuta hayashiki sana mafuta kama mnavyoona hapo. Utaweka pembeni maandazi yako kwenye chombo chako kama mnavyoona tayari, rahisi kama hivyo. Nitakata moja ili muone kwa ndani lilivyo. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa usisahau kulike. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.